Kuelekea uzinduzi wa kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania usharika wa Forest, bado naendelea kupokea maoni mbalimbali ya vijana mbalimbali pia wa usharika huu, maoni yao katika ujenzi walipokuta unaendelea. Nipo na kijana hapa pia, lakini tuambie mtumishi wa Mungu, Bwana asifiwe.
Amina, amina.
Katika hali uliyokuta usharika huu ukiwa katika ujenzi, tuambie ulikuta katika hatua gani?
Mimi nilikuta ni kama pagale sio pagale, gofu sio gofu, ilikuwa halijakamilika hivi tunavyoliona sasa hivi. Alikuwa hivyo, kuwa na madirisha, kwa tulikuwa tunapigwa na baridi humo ndani. Baadaye tukahama, tukahamishwa wakati ujenzi unaendelea, na mpaka leo limekuwa hivi, na miaka zaidi ya 7 sasa niko hapa. Leo hivi at least limefika asilimia kadhaa, tunaweza tukasema tuko tayari kuelekea kuzindua.
Ulijisikiaje kuendelea kushiriki katika ujenzi?
Mimi nijisikia amani kwa sababu inatupasa na inampasa kila mtu kujenga nyumba ya Bwana, na hatuwezi kukimbia. Tumefundishwa kama vijana kwa habari ya kumjengea Mungu sehemu ya kuabudia. Tunajua kanisa ni mioyo yetu, ila pia kanisa ni nyumba ya ibada kama ambavyo tunaona hapo. Kwa hiyo ndani yetu kama vijana, ila ndani yangu mimi najisikia vizuri sana kuendelea kuwezesha pale ambapo tunaletewa jambo la kukamilisha ujenzi na kuendelea na ujenzi wa kanisa letu.
Kanisa tunapata maana mbili ya kanisa. Maana ya kwanza tunapata ni jengo au sehemu, lakini pia kanisa ni mtu. Katika maana ya jengo, mlikuta kanisa likiwa katika hali ya gofu kama uliposema hapo awali. Ulijisikiaje kumwabudu Mungu katika eneo ambalo haijakamilika?
Sikujisikia vizuri, na wakati huo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kuwepo Mbeya, na hali ya hewa ya Mbeya kama mnavyoifahamu, mimi ilikuwa inanitesa sana. Kwa hiyo nalazimika kukaa katikati ya watu fulani hivi kwa sababu ya madirisha kutokuwepo, ilikuwa inanitesa sana. Na moyoni nikawa nasema ningelikuwa na hela mimi ningetoa tu ili watu wazibe haya madirisha, ujenzi umalizike na mimi nitulie, nisipigwe na baridi, niabudu kwa uhuru mzuri.
Zaidi ya asilimia 80 ya ujenzi imekamilika. Ushauri wako, wazo lako kwa kamati ya ujenzi mpaka hapa ilipofikia?
Kwanza niwapongeze kamati ambayo ilipewa mamlaka ya kuendesha hili jambo mpaka lilipofikia. Ila ushauri wangu au himizo langu ni kwamba ujenzi haujawahi kuisha. Tunafahamu hata kwenye nyumba tunazoishi. Kwa hiyo niwatie moyo hao watumishi ambao walisimama kwenye zamu mpaka tunavyoendelea sasa kukamilisha kabisa. Wanao nafasi ya kuendelea kuvumbua mambo mengine na mbinu mbalimbali za kukamilisha haya mambo ili yasiwe yanachukua muda mrefu sana. Kwa kama ambavyo walipata mbinu ya kukusanya watu wenye utaalamu tofauti mpaka leo tumefika hapa, basi wanao nafasi ya kuvumbua mambo mengine kwa habari ya ujenzi endelevu. Naamini baada ya hapa tutakuwa na jambo jingine huko mbele la ujenzi kama usharika. Kwa hiyo niwatie moyo kama wapo ndani ya hizo kamati za ujenzi huo mwingine, basi waendelee kukomaa hapo na sisi tutakuwa pamoja kwa hali na mali kufanikisha swala zima la ujenzi.
Kuna baadhi ya vijana waliondoka, yani walivyoona tu ujenzi unaendelea, kanisa halivutii, wao wakaondoka, lakini saizi kanisa limekamilika kwa zaidi ya asilimia 80. Una lipi la kuambia vijana hao?
Mimi namshukuru Mungu kwanza, sijawahi kuwa miongoni mwao ambao wanakimbia baada ya kuona swala la ujenzi linaendelea, kwa sababu ujenzi kila sehemu watu wanajenga. Utaenda kanisa ambalo litaonekana limekamilika kwa nje na ndani, ila kuna eneo utakuta halijakamilika, labda nyumba ya mchungaji, labda nyumba sijui ya mtumishi gani. Kwa bado ujenzi utaendelea. Kwa hiyo kwa sababu sina experience sana ya kukimbia, naweza nisiwe na ushuhuda mzuri, ila naweza tu kuambia kwamba wanapokimbia wanakimbia zile baraka ambazo Mungu pia amewaandalia katika kuijenga nyumba yake Bwana. Ukikimbia maanake unataka kwenda sehemu ambayo hakuna bugdha, yani usumbuliwi, labda leo mchango wa nini, mchango wa nini kwa ajili ya Bwana, basi wanapoteza au wamepoteza baraka kubwa sana. Naamini wengine wamerudi, wengine watarudi pia baada ya kuona ujenzi ni kama umekamilika, ila sio jambo zuri. Labda kwa ambao wapo chini bado hawajajua mambo ya ujenzi, hawatakiwi kukimbia. Ukiweka leo tofali moja kwenye kanisa, kuna jambo Mungu anaweza akatengeneza kwenye maisha yako.
Asante sana kwa muda wako na Mungu akubariki.
Amen, asante.
Amen.